Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia kwamba watu wengi waliweza kumvaa sana Zuchu kwenye issue ambayo aliweza kuwaeleza watu ambao wanamiliki ma restaurant kwamba anapokuwa anakwenda kula hataki usumbufu. Wale wahudumu ambao wanafanya kazi kwenye ma restaurant basi wahakikisha kwamba wanakuwa wanapunguza usumbufu wa kumfatafata Zuchu na kuomba kupiga naye picha. Amekwenda kula na sio kupiga picha. Ile kauli watu wengi sana iliweza kuwakera na kila mmoja akaongea lake. Sasa kuna watu hapo bwana wamekuja na kuanza kuzungumza. Kama kuna hii comment ya mwisho ambayo nimetoka kuletea, ambapo huyu hapa anajiita mzee Banga wa Banga. Yeye anasema kwamba wewe unaona hivyo hao anaokataa kupiga nao picha ndio walimtengeneza awe brandi. Tatizo wasanii wetu na waigizaji wetu kwamba tatizo wasanii wetu na wachezaji wetu wanaokitwanga mitaani hawana media exposure. Anasema huwezi kwenda public ukawapangia mashabiki zako kama wasikusumbue. Mwezi uliopita nilimuona mtu anafanana kweli na mtu maarufu wa Marekani, nika Google nikajua ni yeye na nilipojua ni yeye sababu alikuwa anajificha ficha kama mwizi. Nilipompiga jicho nikasema mzima, nikamuita Michael akakauka. Alipofika sehemu ina watu wachache akageuka, nikamuuliza wewe ni wewe au nimekufananisha? Wewe ni Michael? Akasema ya ni mimi. Nikamwambia mimi ni shabiki yako na nafurahia sana kipindi chako cha comedy cha SNL na Colin Jost. Akanishukuru sana kwa kuwa shabiki yake na akamwambia jamaa yake atupige picha, huyo ni star wa kimataifa na yupo restaurant. Halafu anakuja mwimba taarabu mmoja wa Pemba anaweka masharti nyoo. Yakaja sasa pia kwamba apunguze mdomo, anajipoteza kwa kinywa chake mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba please Sallam SK work on it, anguko la Zuchu linakaribia. Kwa sababu kwamba kwa mashauzi sasa, yani Zuu anayakuza kwamba yani Zuu anayakuza mama. Huyu akaja akasema pia kwamba kula kwako kama vipi? Kwa nini uteseke kwenda kula restaurant? Huyu akaja akasema pia kwamba kujishaua tu. Anasema sasa huko haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kanajiona utasema kanaogea ice and sugar. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi anajikuta nani huyu kwanza. Akasema kwamba mkipigwa mnaanza kulalamika. Akasema pia kwamba apelekee ukoo kwamba apelekee ukoo kwamba apelekee huko kwa umaarufu gani aliokuwa nao. Anasema few asituchoshe, anasema kiki tu kaona kapoa. Kwa sasa kwamba na kwa nini ajipikirishe, kwamba kwa nini asijipikirishe kwake mpaka akae restaurant. Anasema kwamba self kwamba utapigishwa, kwamba selfie utapiga, okay, selfie utapigishwa na hauna la kutufanya. Anasema ndio maana unapigwa makopo kwa jukwaa. Kama uwezi na utake kupigwa selfie basi utake kupigwa selfie basi sasa hii selfie anaandika selfie, utake kupigwa selfie, utake kupigwa selfie, anasema basi acha kuingia restaurant. Yakasema pia kwamba ndo maana kanarushiwa mawe kwa stage yaka. Yakasema pia kwamba kweli bwana, hata mimi iliwahi kunitokea hii hoteli fulani hivi. Ndiye akaja akasema kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba ila watu jamani, picha na Zuchu ya nini sasa? Akaja akasema pia kwamba haya kumbe kuna watu mna shobokeaga ma celebrity.
Na hamsemi haya, poleni. Kwa sababu kwamba wewe una hera sana, fanya booking kwenye restaurant. Anasema ili usionane na watu, usiwafukuzishe watu kazi. So ndo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba shabiki yako kupiga picha na wewe ni mbaya pia. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio ujue alichofanya, kwamba ndo ajue alichofanya, kwamba alichofanya ni kibaya, hatujapenda kabisa kama yeye asivyopenda. Kajinga kweli akaka binti kasanii kahovyo. Akasema pia kwamba ndo maana anafukuzwa stejini na mashabiki zake, maana kumbe anadharau sana huyu binti. Kwa sababu kwamba mpunguze shobo jamani, mtu akienda kwenye starehe zake, kwa sababu kwamba pesa kidogo tu kashaanza kutufokea. Kwa sababu kwamba ukweli sisi mtu ameenda kula anakula au kwamba ukweli sasa mtu ameenda kula atakula au mapicha picha ya nini, wasubiri kwanza. Yakasema pia kwamba ila watu picha na Zuchu ya nini jamani? Kwa sababu kwamba sasa nimeelewa kwa nini Mbeya walimfukuza kwenye stage. Kwa sababu kwamba mkiacha kushobokewa mnaenda kwa waganga binadamu bwana. Huyu akaja akacheka kweli kweli, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba yani umesema ukweli, kwa sababu kwamba kutoka moyoni kweli Zuchu aje Mbagala watu wamwangalie tu, kweli satatoa kafara. Huyu akasema pia kwamba brand is everything. Nimekuja kula na sio kupiga picha. Yakasema pia kwamba wewe unaona hivyo, hao anaokataa kupiga nao picha ndio walimtengeneza awe brand.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.